Sawa? Ngoja usikie alivyoambiwa hapo. Na yeye akajibu, alafu ikawa mtego kwetu. Katika Mathayo 12:22 mpaka 32. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo, kipofu naye ni bubu, akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa mapepo. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa, tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Hapo kulikuwa ni mtego wa hatari sana. Ingawaje Yesu alijibu hivyo kwa kipindi kile kwa nia njema kabisa, lakini baadaye kwa level ya andiko hapakuwa na mtego kabisa, kwamba pale kwenye familia yako akitokea mmoja asikuelewe, basi familia haitaenda. Umeelewa? Sasa kwa level ya andiko ilikuwa ni hivyo na ndivyo ilivyokuwa inatokea, ila kuanzia leo, kwa sababu tumefikia kwenye ukamilifu wa kutoka kwenye level ya andiko na kuishi kwenye ufunuo, haitakuwa hivyo tena. Wewe ukifuatana na kweli, basi kama mwingine akikataa kweli atadondoka mwenyewe. Aya 26. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao hukumu. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Roho unamjua ni nani? Yaani sasa hivi anayegusa kanisa hasamehewi. Si linasimama limbuko takatifu? Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali Roho hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa, yaani kipindi kile chake, wala katika ule ujao. Kwa hiyo nataka tutolee sadaka hapo leo. Shika neno huku ukijua kwamba ukikubali kufuatana na Mungu wa kweli kwenye familia yako, mwingine akakataa, haimaanishi familia itaanguka, itaendelea mbele. Lakini pia kuanzia leo atakayekuwa kinyume cha kanisa hasamehewi tena. Hiyo tamu sio tamu jamani? Haya, leta sadaka yako sasa. Hapa.
Enyi mataifa, elekezeni nyuso zenu mahali ambapo Mungu amepachagua. Enyi mataifa, elekezeni nyuso zenu mahali ambapo Mungu amepachagua. Enyi mataifa, elekeza sadaka zenu, elekezeni sadaka zenu mahali ambapo ni makao ya Mungu. Mahali ambapo
Somo umeshaelewa kabisa. Mwambie Mungu nakushukuru. Baba, nakushukuru sana, kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Nasikia kubariki kwa ajili ya neema hii ya ajabu ambayo umetupa ya kutisha siku ya leo. Asante kwa ajili ya limbuko takatifu linalosimama leo. Tunakubariki na kushangilia kwa ajili ya wema wako kwa janga. Shika neno. Sasa nataka tufanye toba kwa sababu ya Limbuko la kuhuzunisha moyo wa Mungu ambalo hata wewe nadhani katika yale machache ambayo nimeeleza, hata ingekuwa wewe ungehuzunika. Sema tu ukiwa ni Mungu huwezi kuonyesha. Lazima kwa kila alichokuwa anakifanya giza anadaka, lazima kuna huzuni ilikuwa inaingia. Mishale iliyoingia kwenye moyo wake kwa mara ya kwanza, tumwambie Mungu atusamehe. Sawa eh? Chochote kibaya, sifa mbaya, chochote kibaya kilichoingia ndani yake kwa sababu ya kila alipokuwa akifanya siku ya kwanza mpaka ya saba, jamaa akawa anachukua kile cha kwanza, mwambie Mungu atusamehe, kwa sababu hata siku alipoumba jua na maana alichukua yeye, hata alipoumba mwezi na maana alichukua yeye, hata alipoumba nyota. Kwani wewe unajua kila nyota maana yake nini? Lakini hujawahi kuwaona wanavyoandika kwenye magazeti kwamba nyota hii maana yake hii. Tunanielewa? Kwa hiyo maana kila Mungu alichokuwa anaumba ile tu akimaliza sasa hii cha kwangu, kwa sababu mimi ndio nimetangulia. Tunanielewa hapo? Hata aliposema maji yatengane yakae mahali ili nchi kavu ionekane, alafu akaamuru mimea yote, kila alichokuwa anaamuru jamaa alikuwa anasema hivyo vyangu hivyo. Yaani kila kilichokuwa kimetokea cha kwanza, giza alikuwa anasema lete hapa, kwa mujibu wa andiko, hii ndio nimetangulia. Kwa hiyo tumwambie Mungu atusamehe kwa sababu ya huzuni na mshale ulioingia ndani ya moyo wake kwa sababu ya kila kitu chake cha kwanza kuchukuliwa na nini? Na giza. Unajua maana ya malimbuko, maana hizi siku tunazosimamisha, ina maana sasa Mungu anarejeshewa vitu vyake kwa uhalisia sasa. Ndio maana yake. Umiliki wa kanisa, umiliki wa uumbaji, umiliki wa milima na mabonde, sasa anarejeshewa yeye. Na ina maana kwamba mapepo hatakuwa na mahali pa kukaa tena. Ndio maana yake. Ulikuwa unaenda kuchota maji, unakuta mapepo ndio yanakukamata huko mitoni. Sasa hiyo haitatokea tena. Hata wale waliokuwa wanakwenda kuroga kwenye sosi ya mto haiwezekani tena. Kwa sababu sasa Mungu anakabidhiwa uumbaji wake kiuhalisia. Ndio maana ya malimbuko haya. Umeshaelewa sasa? Kwa sababu ninajua kuna aliyetoa juzi na jana anasema nimemaliza. Hujamaliza chochote. Kwa sababu nikuulize, si kuna mwingine ana biashara kama tano hivi? Unafikiri ametoa malimbuko ya biashara zote? Ndio maana yake. Sasa unafikiri utamrudishia Mungu sifa kwa namna gani? Na umetoa malimbuko ya wewe tu peke yako. Duka lako hujatoa, mbuzi hujatoa, kuku hujatoa na unao, ng'ombe hujatoa na unao, nguruwe hujatoa na unao. Kazi wakati mwingine ni mfanyabiashara pia ni nani? Ni mfanyakazi. Hajatoa malimbuko ya kazi. Kwa hiyo naomba mnielewe jamani, kwamba msifikiri na wachosha. Nataka tu muelewe uumbaji umeanza upya upya kabisa, kwa sababu ule wa kwanza aliyetangulia alikuwa nani? Giza. Kwa hiyo Mungu sasa tunampa kila kitu akimiliki yeye. Ngoja nikusomee tena, maana sitaki kwenda haraka, nataka unielewe. Katika Efeso 1:10. Katika Efeso 1:10. Utanielewa tu. Efeso 1:10 anasema hivi, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu ambao ndio huu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Sasa alikuwa anaandika kwa level ya Kristo kwa sababu ndio level iliyokuwepo miaka 2000 iliyopita. Naam, katika yeye huyo. Kwa hiyo alijua kabisa wakati mkamilifu utakuja ambapo vitu vyote vya mbinguni na duniani atafanyaje? Atavijumlisha viwe chini ya miguu yake. Ndio wakati huu sasa. Hatuwezi kuzungumza tu kwa maneno, hakuna. Shika neno. Mnanipata sawa sawa? Kwa hiyo basi bado ndio leo tunasimamisha limbuko takatifu. Juzi na jana ilikuwa introduction. Unanielewa? Jana mimi nilileta sungura wawili, watoto wakaniambia, babu, na habari tuna mbuzi pia shambani.
Nikasema kaleteni, wakaenda kuleta. Wakaniambia tuna bata pia, nikasema leteni. Wakaniambia tuna kuku pia, nikasema leteni. Walileta ndio. Kwa hiyo usije ukaleta aina moja tu, kila kitu lazima ukitolee nini? Malimbuko. Wewe mwenyewe lazima ujitolee malimbuko na kanisa na watoto. Sio rahisi kwenda kufyatua kwa upya. Naamini mmenielewa sasa. Uumbaji ni mpya. Mpya kabisa. Mpya. Kwa hiyo msipoelewa nyie, ina maana hata taifa lisielewe na mataifa yasielewe. Kwa hiyo nyie lazima nilazimishe muelewe. Nasema nalazimisha mpaka muelewe. Kila kitu. Kila kitu. Kesho nitaanza kukagua. Maana sasa hapa nataka niwe kama Paulo ambaye katika Matendo 20:18 alikuwa anapita nyumba kwa nyumba. Anasema kwa nini umelima mchicha vibaya? Kwa nini mnakula bila kuosha masahani? Alikuwa anapita fanya hivyo. Kasoma vizuri pale. Alikuwa anafanyaga hivyo Paulo. Anapita nyumba kwa nyumba, anakagua. Kwa nini hujajenga madhabahu hapa kwenye duka? Alikuwa anafanya hivyo Paulo. Kasoma vizuri Matendo 20 kuanzia 18 mpaka 20. Utakuta anajieleza yeye mwenyewe. Kwa hiyo hapa kwa hili lazima nikague. Nyewe muitike msiitike nitakagua tu. Kwa sababu sitaki kumwacha nyuma yeyote hapa. Lazima utoe malimbuko kwa kila kitu. Wachimba madini, mimi nataka nione madini hapa. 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 Kama unachimba chuma, najua unakwenda kuchukua na udongo lori nzima ndio wanaenda kuchambua wewe. Tuletee na huo mchanga wa lori. Ndio. Mnafikiri waacha? Ya, mnaniangalia niwaonee huruma kwa hili hapana. Kwa hili hapana. Hili siwaonee huruma hili. Hili nitalazimisha mpaka mfanyie. Nasoma mistari alafu nalazimisha. Nasoma mistari alafu nalazimisha mpaka mfanye. Tena utengeneze fomu kabisa takatifu. Umpe kila mmoja, uweke sekta mbalimbali. Wana sekta nyingi nyingi hao. Alafu kila mmoja anaonyesha nimetoa malimbuko ya sekta hii. Mimi nimeshakuonyesha ya fedha, ya kuku, ya sungura, ya mbuzi na ya bata nimetoa. Bado natafuta nyingine nilionayo. Sawa? Alafu mnaitika polepole. Haya, mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua. Ni Bwana unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa. Baba, niseme nini kama sio kushukuru? Hakuna kama wewe Baba, tunakupenda kwa mambo haya makubwa mazuri unayozidi kuyafunua. Ninakushangilia maana ni Mungu unayetisha kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa hiyo. Ngoja nikuonyeshe ambacho Mungu ametupa na kwa nini lazima nikuonyeshe. Haya, angalia Zaburi 2 mstari wa 8. Anasema hivi, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Hivi unafikiri unapewa hivi hivi? Yaani Mungu akupe mataifa yote kuwa miliki yako hivi hivi tu? Kuna gharama bwana. Kuna nini? Kuna gharama. Yaani walete tu. Lazima kuwepo na nini? Na gharama. Afadhali nashukuru Mungu. Kuomba sawa, lakini na nini? Na gharama. Unafikiri kwa nini tumepeleka wodi mbili kule Uvinza? Ni gharama ya sauti tuliopewa. Mara ngapi? Mara mbili. Kila kitu kina gharama.
Mpaka wale wafurahi, na Mungu ndiye aachilie vitu sasa alivyokusudia. Yaani Mungu ana kanuni, unajua ana kanuni